Nimewaiteni leo kuja kushiriki nasi katika shughuli ya kijana wetu huyu Devi Makodi. Makofi tafadhali. Ndugu wananchi, hivi viongozi wanakuwa na shida gani? Yaani ndugu wananchi, lazima kuna watu wengine waangalie. Ndugu wananchi, basi jamani, tumekula tumefurahi. Kuna ambaye hajashiba, ambaye hajashiba atahangaika tu na namna ambavyo anaweza kuhangaika. Leo ni birthday ya Makodi. Kwa hiyo wale waimba kwaya, waimba mziki, unarekodi kitu ambacho kinaleta tija, tunakukaribisha bana, ukusanye hizi 200 300, hata at least amalizie ile nyumba yake bana. Amejenga toka 2009 mpaka sasa hivi. Amefanikiwa kujenga mwili tu, lakini nyumba bado. Napambana nayo. Kwa hiyo tuje tulete hizo hela amalizie at least kile kipande cha bati jamani. Naye aingie kwake. Baada ya kusema hayo, ningeomba tulete keki ya asili, keki ya ndafu. Utaishangilia namna hiyo na keki keki, oh keki hiyo. Keki. Sasa huu utepe wa kwenye keki ya ndafu nani anaukata?
Anakata mwenyewe, anakata mwenyewe.
Utachukua kisu, mtaalamu wa keki tafadhali, unajua.
Anachukua kisu hicho hicho kisu.
Safi. Basi tunaomba mziki upunguzwe kidogo. Studio tafadhali, ni zoezi zima la kufungua champagne. Baada ya hapo tutakata keki yetu. Kwa hiyo wageni walikwa, mabibi na mabwana, makofi tafadhali kwa ajili ya Devi Makodi. Hayatoshi, makofi tafadhali. Tuongeze makofi, la sivyo hatukati keki. Makofi tafadhali. Hatutakata hii keki mpaka muongeze makofi tafadhali. Hatujakubali na hayo makofi. Ndugu wananchi, tuongeze makofi tafadhali. Kidogo mmetushawishi, makofi ya mwisho. Basi tutamshangilia mara. Ndio maana nimeambiwa unajua kufungua champagne. Nikaja. Sasa hapa inaye pombe?
Tamiyeyusho sana hii.
Haina pombe. Nikataka nishangae Devi. Watu wamemaliza iftari hapa. Atakayefungua kwanza anaanza kuinywa.
Angalia kamera.
Basi
Hii ndio kabisa. Jamani, champagne moja ni kwa ajili ya opening ya studio na champagne ya pili ni kwa ajili ya birthday, siku yangu ya kuzaliwa.
Na champagne ya tatu utanunua tu huko dukani, utaenda nao nyumbani.
Hey.
Ni maisha yenu.
Hey!
Basi
Hawa wafunguaji vipi hao? Wanashtuka wenyewe.
imekuwa ni ghafla. Basi ningependa kuomba baadhi ya vikombe kwa maana red cups. Glasi iko moja. Kamata glasi yako. Hii shughuli haina best man jamani.
Max, mbona umeshtuka sana Max?
Kuna mtu mwenye lighter? Asante.
Hey.
Wewe na hiyo pili.
Hey.
Basi nikiwa pili wewe si ndio best man.
Hey.
Hebu mwite makini hapo nje.
Njoo best man.
Upepo, upepo, upepo.
Devi.
Allen.
Wala ina shida.
Hivi tunaanza nani?
Tunamaliza kwanza.
Tufanye cheers jamani. Mwenye kikombe hapo.
Hey.
Wow. Makofi ta jamani.
Oh, come to the happy birthday cake.
Hey.
Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Makodi. Happy birthday to you.
Mimi kwa Daudi.
Baada ya kusema hayo, akatwaa shampeni yake akamiminia Makodi kama ifuatavyo. Kisha akatwaa glasi hili akampa bestmani wake Nikki wa Pili. Akamimina kisha akisema, nyanyueni glasi hizo muangalie juu. Muangaliege kwa mlichokifanya siku hii ya leo. Mtagonga cheers kwa niaba yetu wote na sisi tuliobaki tukunje ngumi.
Tupeane tano kwa ishara ya upendo. 1, 2, 3.
Tatu.
Cheers! Wow.
Ah.
Nitandike kila uti. Basi baada ya kuleta ishu ya champagne atakata ndafu hii hapa. Devi na Devi amepania, ametandika nguchu.
Weka ishara. Haya.
Anyosha juu, si ile unanyosha juu. Jamani, atanyosha, tutahesabu mpaka tatu kisha atakata ndafu hii hapa.
Haya. Ndafu imetoka
Ehe, kwanza anasema utaalamu wa ndafu. Yesu, huu mbuzi jinsi alivyokaa hivi ni kama hapa anataka aamshe apate upenyo, lakini ni ngumu sana. Ndafu hii imetokana na aina ya mnyama anaitwa mbuzi aka goat. Ni wanyama aina ya wanaofugwa. Hawa hawapatani sana na wanyama aina ya kina Mwaisa. Huyu ni goat mtu mbadi.
Mwaisa, umekubaliana na hilo swala lakini?
Umempa soka hapo hapo. Maana yake hiyo.
Umempa soka hapo.
Mwaisa mwenyewe anasemaje Mwaisa?
Kwani unaongelea huko nyuma?
Tumbadi. Kwani kuna mtu anabisha?
Kwani unaongelea huko nyuma Mwaisa?
Wewe ni msemaji wa wanyama, unamzungumziaje mbuzi huyu?
Mwaisa.
Moisa kama Moisa, hili swala ni blessing Moisa. Sema ukipata sasa kumlisha mtumbadi kwa sababu amesema tupatane ndio tusubiri tunapatana.
Eh.
Ndio na tukio Moisa.
Ndio. Basi kata keki tule. Kata keki tule. Kata kwa nguvu, chomeka, ingiza keki. Kata keki tule. Ingizia. Kata keki tule. Asiyeimba ingizia, choma, mchome kisu. Basi.
Bwana, hii ndafu imeandaliwa na Kabishi.
Utachagua kwa ishara ya upendo atamlisha keki ile. Makofi tafadhali. Vivyo hivyo baada ya Devi Makodi kumvisha shemeji, bado sijamalizia.
Ah,
Vivyo hivyo baada ya Devi Makodi kumlisha keki shemeji yetu, basi na shemeji yetu naye atafanya vile vile kwa maana ya malipizi. Naam, namna hiyo. Asante studio. Uwe, jamani, asante. Umepiga ya huku na ya huku. Sawa. Makofi tafadhali jamani. Yanamtosha, mengine mtajua tayafanya kwa muda gani.
Naanza kumlisha kaka
Basi kaka jamani,
Mbona kipande kikubwa sana hicho?
kubwa ya pili. Hivi.
kikubwa au hajachukua kile chenyewe. Makofi tafadhali jamani. Anayefuata mwenyekiti. Mwenyekiti tafadhali, mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Karibu sana. Makofi tafadhali. Wakati mwenyekiti anaendelea kula keki, nani mwingine? Anayefuata? Chapu na mambo mengi.
Mwaisa, Felix, nani?
Kwa niaba ya maproducer, kwa niaba ya maproducer
My producer, Liza tafadhali tunakuomba hapa mbele.
Laiza.
Rasta mla nyama. Kuna namna.
Soka.
Nakuja na moko hapo.
Laiza Moko.
Asante. Na mimi na produce vichekesho nitakuja hapo. Ni producer wa vichekesho.
Tachi kwa wapi jamani?
Sasa sijui anakimbilia wapi.
Mwakilishi kutoka kwenye kampuni ya Tachi.
Media.
Mwakilishi kwa mara ya kwanza.
Media Dula
Dula Planet. Tafadhali.
Mwakilishi wa kampuni ya Touch Moisa.
na Mwaisa.
Kwa niaba ya kampuni ya Touch.
Soka kwa.
Ni ofisi kubwa zinaisha Moisa kwa zangu.
Dula Planet tafadhali. Nani?
Njoni kipande hiki.
Jamani, kila mtu atapata keki. Tusiogope. Ipo kwa ajili yetu. Makofi kwa Dula Planet.
DJ kwa niaba ya DJ Tasi na nani yote njoni niko.
DJ tafadhali. Inayobaki tutaweka kwenye sinia, mtawekwa nje hapo.
Tagombania. Karibu Tasi.
Gombanie.
Madirector Doa Beli, director Anskana.
Usiogope. Leo kama Anskana kabla hujatajwa jiandae na mbio. Anskana yupo kwa niaba ya Anskana? Yeah.
Basi.
Mbona umepita umemind? Haujafurahishwa? Fanyaje sana, ndio maisha. Kwa mwisho, kwa kujitolea, mtu yote ambaye labda anaona labda atakosa keki.
Hamna media, social media,
Anaona kabisa leo siku yake inaisha vibaya.
social media, social media, social network.
Bido sijakuona ukiwa nani kalima story jamani.
Video.
Kweli?
Hakuna.
Nimesikia kwa jamani binti ya balance jenda. Haya jenda njoo. Jenda njoo pate keki. Makofi tafadhali kwa jenda. Yes.
Jenda hiyo.
Jenda imebalance haija balance?
Haya, kampuni kubwa Abu Trika.
TYK.
TYK. TYK.
DYK kwa mara ya kwanza, DYK kwa mara ya pili, tatu top.
TYK kwa
Sawa. Basi.
Jamani, niendelee nisiendelee?
Wewe endelea tu, watu watakumeza.
Watapata wote. Ndafu.
Basi.
Au mnataka mwili hapa hapa?
Jamani, ndafu.
Kwa niaba ya wapiga picha. Kwa niaba ya wapiga picha.
Eneo la picha picha.
Kwa niaba ya wapiga picha kwa mara ya kwanza. Kwa niaba ya wapiga picha kwa mara ya pili.
Ya.
Umepiga picha ipi? Kwa picha gani?
Haya, majirani zetu karibu Felix. Masai.
Masai jamani. Masai kwa mara ya kwanza.
Felix.
Masai kwa mara ya pili. Masai kwa mara ya pili. Masai shuka.
Wamasai wote au?
Wawili tu na watu wengine mtakuja. Masai wakishakuja watu wengine mtafuata.
Ndo mambo yale.
Asante. Basi nataka tuone nyuso zenu zina namna gani, tupate kumchagua yule aliyetia huruma jioni ya leo.
Sangoma vipi?
Sangoma, umetia huruma, karibu kwa ajili ya keki.
Sangoma.
Huyu hapa huyu.
Kama nilivyowaambia hapa awali, kila mtu atapata keki. Ni kwa ajili ya kila mmoja.
Stiki ziko wapi zile?
Stiki zipo, mikono ipo. Unataka kutumia nini? Mbona umetoa?
Jamani, kwa sababu pia kuna natamani walishe wote, lakini mbuzi zipo zingine. Kwa hiyo hii hapa tunaomba tumpe na dakika chache tu ili aweze kujumuisha na mbuzi nyingine ilipo. Kwa sababu tunaingia kwenye pengine nyingine za choma choma kwa ajili ya birthday. Kwa hiyo ataenda, kwa hiyo atampa dakika.
Ah, kama lisali moja watu watulie.
MC.
Kwa hiyo tunaomba tuendelee.